Miongoni mwa waliosilimu ndoa tano zimefungwa kati yao, ambapo katika idadi ya jumla 30 ni wanawake na 24 ni wanaume, kama anavyoeleza mwanzilishi na msimamizi wa kituo hicho Ukhti Raya Subaha Maganga.
Nimesilimisha watu 54 na wengine tumeweza kuwafungisha ndoa, tayari ni wanandoa. Kwa hiyo ziko ndoa tano ambazo tayari watu tayari washafunga ndoa. Kwa hivyo tumeamua na wenyewe pia tuwafanyie sherehe, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani, dini inapenda furaha, dini ya kuweza kuwaunganisha watu mbalimbali na kuwajulisha amani mbalimbali. Kwa hivyo nimeona bora tuweze kushirikiana kwa pamoja, Waislamu tuweze kuwakaribisha ndugu zetu katika dini yetu na waweze kuona Uislamu raha yake na ibada zake mbalimbali. Kwa hiyo wamesilimu kwa sababu ya upendo na wanasilimu kila siku.
Hayo yamejiri katika kongamano la kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo liliambatana na hafla ya kuwakaribisha waliosilimu katika dini tukufu ya Uislamu. Mgeni rasmi katika kongamano hilo Dr. Bilali Majuva amesema hiyo ni idadi kubwa ya waliosilimu kwa kipindi kifupi, hivyo ametoa rai kwa Waislamu kuwapa mwongozo na elimu pamoja na kuwakirimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hao waliosilimu tusiwache, tunahitaji kuwapa mwongozo, tuwasomeshe. Pili, Ukhti Raya akafanya kazi ya kusilimisha na kuozesha, katuletea na sisi jamani, yeye kafanya jukumu lake, tumuunge mkono, kwa maana kuna watu wengine wanahitaji kusilimishwa, tuwaendee. Lakini pia waliosilimu wanahitaji kuangaliwa, tuwaangalie. Wapo watu wanahitaji mwongozo wa Allah. Yeye kajaribu, ni mwanamke, uwezo mdogo, kajaribu kidogo tukapata 50. Sisi wenye nguvu, sisi mashehe wenye afya safi, wenye uwezo, tumepata wangapi?
Changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwemo ugumu wa maisha pamoja na maradhi zimetajwa kuwa ni sababu zinazopelekea watu wengi kubadili dini.
Sijapata kusaidiwa na zebu lolote zidi ya mama zebu aliyokuwepo nalo. Amenisaidia kwa kutosha sana, amenipatia makazi, na pili huwa nashughulika pale katika maeneo yake, na baada ya kufanya kazi pale katika maeneo yake huwa anasaidia kila msaada wa aina yoyote, mavazi, chakula anasaidia pale. Sasa nikaona si vyema basi kusema kwamba nikose kuwa pamoja na yeye. Kweli namshukuru sana, mpaka sasa nikaamua kusilimu kwa hiari yangu mwenyewe. Kwa sasa naitwa Sheikh Omari.
Nilitokewa na matatizo. La kwanza, niliumwa ugonjwa wa kichaa. Nilikuwa chizi kabisa, nikaa sana hospitali kubwa. Nikauguzwa nikapona. Nilipopona nikaenda kwa hospitali, nikaenda kuomba kazi. Kuomba kazi, hospitali akasema, mwanangu, unaweza kazi? Akanipa kweli jembe, nikajaribu kulima, kweli nikawa natetemeka.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.